Napenda kuchukua pia muda huu kuzungumzia swala la uchaguzi wa ujumla, na sasa hivi julikane kwamba sasa hivi nguvu imeelekezwa kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Yeye ndio mwenye nchi sasa hivi. Kila mtu ni mgombea. Mama Samia ni mgombea, huyo Mpina ni mgombea, ndugu yetu Agna Devota Minja, wote ni wagombea. Sasa hivi yenye nguvu, kinachotuongoza sasa hivi kwa utaratibu ni tume ya uchaguzi. Kwanza, namba moja, tutoe ushirikiano mkubwa sana kupitia tume ya uchaguzi. Tuiheshimu tume ya uchaguzi. Namba mbili, tuhakikishe kwamba tunaitumia mitandao yetu ya kijamii vizuri, kwa sababu tunaijenga Tanzania, hatuna Tanzania nyingine ya kwenda. Namba tatu, tujiepushe na masuala ya rushwa. Yaani rushwa, hatutapata kiongozi kwa sababu ya rushwa. Yaani hatutapata kiongozi. Kuna watu wanabeza wanasema Mama Samia amewekwa sijui na hawa, sijui hawa, sijui ni CCMB. Ngoja nikueleze. Kwenye uchaguzi hamna biashara ya kusema eti CCMB. Kila mtu anataka kura. Watanzania watakayeamua kura zitakayomwangukia ndio atakayekuwa rais wetu. Hizi lugha nyingine tuachane nazo. Mbona huko Kongo wanajeshi walikuwa ni hao wanapinduana? Mbona huko Nigeria ni wanajeshi hawa hao wanapinduana? Mbona huko tunaona Liberia wapi wanajeshi ni hawa wanapinduana? Issue ni kwamba tuko kwenye nchi ya kidemokrasia na hao waliochukua kila mtu ana ushawishi wake. Chama cha Mapinduzi hakina uhakika kwamba kitapata kura ngapi. Ndio maana mpaka leo hawajai kuja kamati kuu ikasema sisi tutapata kura kiasi fulani. Bado wanaenda kuomba kura kwa wananchi, lakini wanaamini watashinda. Na kila chama kinaamini kitafanya nini? Kitashinda. Mwisho wa siku chama kitachopata kura nyingi ndicho tutachokiunga mkono. Tutakiunga mkono, alafu hicho ndicho kitasababisha kitachoongoza nchi. Kwa hiyo nizungumze rai yangu moja ni kwamba tujiepushe sana katika masuala ya rushwa. Rushwa ya chakula, rushwa ya mavazi, rushwa ya usafiri haina nafasi, kwa sababu tunaenda kuchagua kiongozi ambaye ataweka mawaziri. Watanzania, nataka niwaambie kitu kimoja. Tunaenda kuchagua viongozi ambao wataweka mawaziri, mawaziri ambao ndio watakao tushughulikia. Tutaona barabara, tutaona maji, tutaona umeme, tutaona infrastructure, tutaona na masuala ya afya na kila kitu kinaenda kuwa vizuri. Sasa kama leo tunafanya uzembe, tukajishusha kwenye rushwa, tukatafuta magenge ya watu ambao hawafai, tukawapa nafasi, matokeo yake ni nini? Hivi vitu tutaviona, afu tutaendelea kumlalamikia Mungu na kulia, afu mafanikio yatakuwepo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hatuna Tanzania nyingine ya kwenda. Tanzania yetu ndio hii, tuiombee na tuepukane na rushwa, tuwaunge mkono, lakini zaidi tuwatii tume ya uchaguzi, maelekezo atakayotoa tuyafanye hivyo. Na jeshi la polisi pia tulitii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya amani ya nchi yetu. Angalia mambo ya Mungu yalivyokuwa na time. Sio kitu kinakurupuka, tunaenda kwenye uchaguzi, watu wanakuja na ndoto na maono kwamba oh, mwaka huu sijui uchaguzi utakuwa hivi, kuna tarehe hii, sijui baada ya uchaguzi kuna mtu atakufa. Haiko hivyo. Yaani hivi vitu vya kuwa mfalme. Message ya Mungu kwa mfalme ni ya muda mrefu, kwa sababu message ya Mungu kwa mfalme lazima Mungu aachie muda wa ama repentance. Yaani yule mfalme anapewa kuonywa na Mungu ili atubu, ili mambo yawe vizuri. Hakuna Mungu anayeleta message kwamba mtu fulani kwa sababu ni kiongozi atakufa, lakini hamna nafasi ya room ya yeye kutubu au watu kumwombea rehema. Hicho kitu hakiko mbele za Mungu. Kwa hiyo hivi vitu vinavyozunguka sasa hivi ni ama watu wanataka huduma zao zikue, ama watu wanaenda kwa kubahatisha, kwa kufanya gambling au kadhalika au kadhalika. Lakini Mungu haleti message za kushtua, za ghafla, za ndoto za haraka haraka. Ndoto zimeandikwa kwenye Ayubu 14 pale ukisoma kuanzia mstari wa 13, wanasema Mungu anasema na watu kwa ndoto na maono ya usiku, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Hiyo mara sio siku moja moja, inaweza kuwa ndani ya miaka miwili miwili, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, ina interval ya muda mrefu hivyo. Kwa hiyo sasa, labda niwaambie Watanzania kwamba haya masuala ya kusema kwamba kuna ndoto zimekuja, Mungu amenionyesha, rais anakufa, sijui inakuwa hivi. Ngoja nikueleze. Nabii mzuri au nabii wa Mungu kweli mwenye maono Mungu amemtumia, hata Mungu akimletea kwamba rais wenu atakufa, nabii anatakiwa mkatalie Mungu. Anamkataliaje? Yeye kwa sababu nabii ni kama wakili. Anapopata ujumbe wa Mungu anakataa Mungu asifanye. Ndio maana anamwambia Mungu hapana, msamehe, mrehemu. Kwa hiyo anapiga magoti kuzuia kifo juu ya kiongozi wake. Anapiga magoti kuzuia adhabu juu ya nchi yake. Na yeye alifanya Abraham. Abraham akauliza, akaanza kuuliza, je, wakitokea watu 50 wakaomba inakuwaje? Je, wakitokea watu 100? Je, wakitokea watu watatu? Je, akitokea mtu mmoja? Na Mungu anasema atafanya. Alifanya Musa mwenyewe. Wakati Musa Mungu anamwambia anaenda kuwateketeza wana wa Israeli wote, awaharibu kabisa, aharibu dunia. Musa alimkatalia Mungu, akamwambia haiwezekani, uwarehemu, uwasamehe. Tena Musa akamwambia Mungu hivi, endapo utawasamehe wana wa Israeli, mimi Musa nifute jina langu, niteketeze pamoja na wao. Sasa huyu ndio mtumishi wa Mungu. Kazi yake ni kwamba ni kuomba Mungu asilete mabaya. Lakini mtu anayepokea kwa Mungu eti anayepeleka moja kwa moja, utumishi huko ni uchanga. Unajua kuna roho ya unabii, alafu kuna manabii.
Kuna watu wana ile roho ya unabii, anaweza kaona vitu vya Mungu vikamchanganya akavikimbia navyo, lakini kuna mtu sasa ni genuine a prophet, nabii. Nabii mkuu ni yule ambaye anakaa na Mungu, anawasiliana na Mungu, anatumika kama advocate, kama wakili mbele za Mungu juu ya dunia, kwamba yakitokea mabaya anaushawishi moyo wa Mungu ugairi mabaya, ili Mungu asilete hasira yake juu ya dunia, juu ya viongozi, juu ya rais wetu. Kwa hiyo wewe nabii ambaye unapata vitu ambavyo vya kumkandamiza rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, piga magoti, sema na Mungu, airishe. Ndio kazi ya nabii. Sio kuja kwenye magazeti, kuja kwenye mitandao unasema Mungu amenionyesha lazima itatokea. Haiko hivyo. Lazima wewe ukae na Mungu sasa, umuombee rehema kiongozi wako, umuombee rehema mchungaji wako, umuombee rehema mtu wako. Huyu ndio anaitwa nabii sasa, kwa sababu ni mtu amekuwa mature enough. Anapopokea ujumbe wa Mungu anaanza kuongea na Mungu. Mungu, hapana baba, naomba umrehemu kiongozi wetu, naomba umsamehe, naomba umhurumie. Ngoja nikwambie, Hezekia mfalme aliletewa unabii na Isaya kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, la sivyo atakufa. Yaani Mungu mfalme, Mama Samia ni mfalme, ni kiongozi, ni queen, yaani ni mkuu ambaye Mungu amempa kama tray ya mayai, ambaye ni wa Tanzania. Akilishika kaliachia hivi, mayai yanapasuka yote, Watanzania tutakosa amani hapa. Kwa hiyo Mungu hawezi kuja from nowhere alafu akakutupa ujumbe wa kwenda kumtisha au eti atakufa au sio ataangamia. Hicho kitu hakipo. Lazima atakupa room ya wewe kumsaidia ili huyu amsikie Mungu, kwa sababu issue ni kwamba mama amsikie Mungu, kuna adhabu hii. Wewe umuombee rehema na yeye aone kuna hili kosa na yeye atubu ili kosa lisionekane, kwa sababu Mungu moyo wake ni kwamba kila mtu aishi. Kwa hiyo nataka kuwasihi hawa vijana ambao wameibuka miaka hii kutoa unabii wa viongozi wakubwa, wasikurupuke. Unabii una vigezo vyake, na ndio maana sio kila mtumishi anakuwa nabii au anapewa unabii mkubwa wa nchi. Unavyoona yale maono saa nyingine yanaweza kuwa ni maono ya shetani. Biblia inasema ukaja upepo, ikaja storms, lakini sauti ya Mungu haikuwepo. Akawa sio Mungu, lakini baadaye kukawa na utulivu, ikaja sauti ya upole, ndio ikawa sauti ya Mungu. Kwa hiyo pia kuna sauti ya shetani inaweza katuchanganya. Yesu anamwambia Petro, ondoka we shetani. Ina maana sio kwamba Petro ni shetani. Kuna sauti ya shetani iliingia kwenye kinywa cha nani? Cha Petro mbele za Yesu. Yesu akamkemea Petro, ondoka nyuma yangu shetani. Petro, ondoka nyuma yangu wewe ni shetani. Hakuwa anamaanisha Yesu ni Petro ni shetani. Alikuwa anamaanisha kwamba kinywa cha Petro kilikamatwa na shetani. Nakwambia mtumishi wa Mungu, na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. Sauti zisikuchanganye, ndoto zisikuchanganye. Chekecha. Mahali ambako unaona Mungu amesema kuna uharibifu mbele, tubu kwa ajili ya huyo. Wewe ndio advocate. Yaani wewe uko kwa ajili ya kumwombea rehema huyo ambaye una ujumbe wake, au umfikishie, sio kukimbia kwenye mitandao. Yaani wewe kukurupuka na ujumbe wa Mungu kwenye mitandao, hiyo sio kibiblia. Unamfikishia muhusika au unatafuta njia ya kumfikishia muhusika, na njia zipo na wasaidizi wapo. Baadaye sasa kama anagoma na kuna yeye anafanya dhiaka, ndio hiyo sasa uthibitisho wa pili. Mungu anakuonyesha huyu mtu nimemletea kitu hichi, ameshindwa kuthibitisha, amekuwa mkaidi, na mimi naleta adhabu juu yake.